Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'd. Tunaendelea katika kipindi chetu cha Ifahamu Sheria ya Ndoa katika kitabu Al-Miftah Libabi An-Nikah. Na leo baada ya kuwaeleza na kuwataja mawali na kwa namna tulivyoeleza, tunaingia katika kipengele muhimu pia ambacho muallifu rahimahullah anasema hukumu ma idha stawa awliyau nikahi, hukumu pale ambapo watakapokuwa wamelingana wale awliyau nikahi, maanake wote wapo katika daraja moja. Nini kinachofanyika endapo litatokea tukio la namna hiyo, wakapatikana mawali ambao wote wapo katika daraja moja na wote wakawa wanahitaji kufungisha ndoa? Anasema idha stawa awliyau nikahi, watakapokuwa sawasawa wale mawali wa ndoa, fi darajati, wakawa wote wako katika daraja moja, kal ikhwati ashiqai, kama wale ndugu ambao wanachangia na huyu binti anayetakiwa kuolewa, baba mmoja mama mmoja. Ametokea ni binti katika familia yao ambao wanachangia baba mmoja mama mmoja, kaka zake wako watano, kwa maana hawa wote wako katika daraja moja katika kuozesha. Au lil abi, au kuna ndugu zake wa kiume ambao wanachangia nao baba, lakini hawa wote wako wanne. Kwa hiyo hawa wote wanne wanazingatiwa kwamba wapo katika daraja yao moja. Au a'mamin mathalan, au akawa na maami wengi, kwa maana baba yake ana kaka zake wengi, kisha ikawa hakuna wa kuweza kuozesha isipokuwa ni hawa maami ambao labda mathalan mfano wako watano ndio wanaotakiwa kuozesha, lakini hawa kihukumu wanazingatiwa wote wapo katika daraja moja. Ikitokea hali hii, ni yupi ambaye anatakiwa kuozesha? Anasema fayuzawijuha minhum, ataozesha miongoni mwa hao, yani katika hao, man adhnat lahu almar'atu fi tazwijiha, yule ambaye atakayekuwa akapewa idhni ya kumuozesha mwanamke huyo. Maanake idhni anaitoa mwanamke ya kuozesha. Mfano, ana kaka zake ambao wanachangia baba mmoja mama mmoja, ambao hawa kaka zake wako watano, na juu yao baba hayupo na babu hayupo, kwa maana wao sasa ndo wapo katika level ambao wanatakiwa kuozesha, lakini wao wako watano. Sasa atakayesimamia lile swala la kubeba ule kutamka kwamba nimekuozesha kama tunavyofanya, maana yake yule aliyopewa idhni na huyu mwanamke ya kumuozesha ndio atakayekuwa pale katika kubeba jukumu hilo. Anasema fa in adhnat lahum kulluhum fala budda min ijtimaihim ala tazwiji, basi ikiwa wote atakuwa kawapa idhni kwamba kawaambia kaka zake wote watano, niozesheni, nimewapeni idhni, maana yake inavyotakiwa wote wawepo pale na wote watamke kwa pamoja kumwambia yule mume tumekuozesha. Ndo hapa muallifu anavyotuambia kwamba fa in adhnat lahum kulluhum, akiwapa idhni wote, fala budda min ijtimaihim, ni lazima wakusanyike wote kwa pamoja, ala tazwiji, ili wamuozeshe dada yao. Au tawkili ahadihim, au wao wakubaliane kwamba wamfanye mmoja kwa niaba yao, wampe uwakala kwamba awakilishe mmoja katika jambo hilo. Au taukilihim jami'an shakhsan ajnabia, au wote wakamchagua mtu mwingine kando ambaye hahusiani na wao, wakampa idhni kwamba aende akaozeshe. Amma idha adhnat likulli wahidin minhum, ama pale ambapo huyu mwanamke sasa atakapokuwa akawapa idhni kila mmoja amuozeshe, fi nikahiha falikullin minhum mubasharati alaqdi walau biduni idhni albaqina, kila mmoja sasa anayo nafasi ya kwenda kuwa yeye ndo atakayetamkisha ile ya kutamkisha yale maneno ya kuozesha pasipo idhni ya wale wengine waliobakia. Maana yake ni nini? Maana yake ana kaka zake watano, kisha kila mmoja akampa idhni, siku ile ya ndoa wewe ndio utakayeniozesha, wote kwa nafasi zao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yoyote atakayeenda kulifanya lile tendo hahitaji idhni kutoka kwa wengineo. Akishaenda kufanya yeye, maana yake imetosha katika hilo. Sasa muallifu rahimahullah anatuwekea faida muhimu ambayo tunatakiwa tuishi nayo na tuizingatie. Anasema al-khulasat, ufupisho, idha jtamaa athnani au akthara fi martabatin wahidatin fa fi dhalika thalathatu ahwali, watakapokutana watu wawili au zaidi ya wawili ambao wote wapo katika daraja moja. Mfano tumeona ana ndugu zake wa kiume ambao labda ni watatu na wote wanataka kuozesha, au ana ndugu zake wa kiume ambao wanachangia naye baba, wote ni wako zaidi ya mmoja na wote wanataka kuozesha, au ana maami zake ambao ni wengi na wote wanataka kuozesha. Kuna utaratibu gani ambao unatakiwa ufuatwe na uzingatiwe? Anasema kuna hali takriban tatu katika hilo. Hali ya mwanzo, taratan tu'dhanu li shakhsin muayyan, wakati mwingine inatoka idhni Ta'dhinu, atatoa idhni huyo mwanamke, li shakhsin muayyan, kumwambia mtu maalumu, fala yuzawijuha illa man ayyanatuhu, kwamba wako watatu ndugu zake, kwa hiyo atatoa idhni kwa mmoja katika wale. Yule aliyopewa idhni, maana yake aliyoashiriwa kwamba wewe ndio utakayeniozesha, basi haruhusiwi kuozeshwa na mwingine isipokuwa yule aliyopewa nini, aliyopewa idhni. Wayajuzu an yakuna albaqiyatu shuhud, na inajuzu waliobaki wakasimama kama ni mashahidi wake. Hiyo ni hali ya mwanzo. Hali ya pili anasema taratan lam ta'dhan li shakhsin muayyan. Hali ya pili ni kwamba yeye hakumpa idhni yoyote, maana kaka zake wako watatu au wanne au 10, lakini hakumpa idhni yoyote katika wale kwamba amuozeshe kwa kutamka kwamba niozeshe. Anasema fafihi tafsil. Ikitokea sasa hali hiyo kidogo kuna upambanuzi. Upambanuzi wenyewe anasema idha wujihatil kalamu likullin bi an qalat, ikiwa atawaambia wale wote zawijuni, niozesheni, fala budda min ijtimaihim fi nutqihim fil aqdi bil ijabi bilafdhin wahid, ni lazima wakusanyike wote kwa pamoja waweze kutamka yale maneno ya kumuozesha kwa pamoja. Au yuwakilu wahidan minhum, au wamwakilishe mmoja katika wao, au yuwakilu shakhsan ajnabia, au wamtafute mtu mwingine wamfanye ndio wakala katika kutamka. Ai bihaithu yasturu an ra'ayihim jami'an, kwa namna ambao wote watakuwa wamekubaliana kwamba huyu ndo anayetakiwa kwenda kuozesha. Ya tatu anasema wataratan ta'dhanu likulli wahidin, na wakati mwingine atatoa idhni kwa kila mmoja binafsi, kwa maana akamfuata kakake mmoja akamwambia wewe ndio utakayeniozesha, wa pili wewe ndio utakayeniozesha, wa pili wewe ndio utakayeniozesha. Faqalat adhintu likulli wahidin minkum, kwamba na kisha akamwambia wote nimekuruhusuni, kila mmoja na ataniozesha. An yuzawijuni fal asbaq minhum bitazwijiha yasihu minhu, kwa yule ambaye atakayetangulia katika kufanya hilo itakuwa ndoa hiyo imesihi kwake yeye kufanya hivyo. Walakin al-aula fi hadhihi alhala, jambo lilokuwa bora katika wakati huo sasa, katika hali hii, an yuzawijaha afqahuhum, amuozeshe yule ambaye atakuwa ni mzuri zaidi katika kuyafahamu mambo ya kisheria. Thumma asinnahum, kisha yule ambaye atakuwa na umri mkubwa kuliko wote. Faidha tanaza'u, ikiwa watazozana sasa, mimi ndo nataka, hapana, mimi ndo nataka, hapana, mimi ndo nataka, anasema yaqra'u bainahum, itapigwa kura baina yao, liqat'i nizai, ili kukata ule mzozano, la lisihati nikahi, lakini si kwa kusihi ndoa, manake yote atakayefungisha ndoa itasihi. Kwa hii ni katika faida tunayoipata pale ambapo itakapotokea wamekutana ndugu ambao wana haki ya kuozesha wakawa na daraja moja, kisha wote wakataka kumuozesha dada yao. Hiyo ndiyo hukumu yake na huo ndio utaratibu wake. Endelea kuwa nasi ili kujua nini kinachofata katika Ifahamu Sheria ya Ndoa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.